Nigeria. Unajua zile kosi kama swala hapa.
Mm.
Basi yule brother yule kawa ndo mwanetu, unajua zile, nikampigia simu Mwakasala, kama bwana Mwakasala, mimi bwana hapa mjini sije ovyo ovyo. Ila nimejipigilia hapo, kuna kipoli kama nje unakuja Swaziland huko, niko katikati hapa kimji. Nimejipigilia hapa. Na isitoshe kuna kigari Kigo 5 nimekiagizia huko kwa mwanangu Chidi, atakuja nacho. Ndio nitakuwa nafanyia mitikasi yangu na up and down, up and down zangu za hapa na pale. Sema nini? Na dogo hapa nahitaji umtengenezee pasipoti bandika bandua, alafu kwa sababu kuna safari nataka tumpeleke Brazil, Santa Cruz. Kule kutambua kule, si unajua na ngoma kule, kuna shemeji yako kule, nataka nimpeleke kule machimboni kule shambani kule akatuletee kazi, si unajua zile.
Mm. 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 Mm.
Oya, muda ule pale ile 2020 kazi zilikuwa adimu.
Mm.
Kiasi kwamba wazungu wanatafuta watu, si unajua zile.
Mm.
Yaani wazungu wanatafuta watu mpaka sisi wa Kongo watu wanatulilia, bwana njoo mimi basi. Yaani kazi ya kulipwa dola 7,000 8,000, mtu anakuambia nitakupa mpaka 15,000 mara mbili yake. Sio, unanielewa?
Mm.
Yaani bwana, yani ukiniletea mfuko tu unakulipa 15,000 au dola 14,000. Yaani wakati mwanzoni ulikuwa unalipwa dola 7,000, sasa nakwambia nitakulipa mara mbili yake.
Mm.
Yaani kazi iko ile adimu ile 2020 mpaka kuja na 21 pale. Umeona sasa kipindi kile, kazi imekuwa adimu kichizi. Nikamwambia mdogo wangu, hizi ndio fursa ninazotaka nikupe. Achana na habari za kwenda mabichi huko kwanza. Mchongo macho kwenye hela kwanza, wewe una kwa story hiyo kiasi gani una story hiyo sasa hivi, macho kwenye hela, acha na ushamba ushamba kwenda mabichi. Huko si tushatoka, sisi wenzio tuko paka toka mwaka 2000 tuko huko. Sijui mimi tuko huko tunakinukisha tu minoma na tushaenda majela, tushafanya kwa nini hakuna mpango. Unajua zi. Kwa mimi ka pale watoto wale wapita njia na wachana live, nawaambia ukweli wale halisi na maisha ya huko unaenda. Wabishi wenyewe wanapita wanaenda na waongea, utajua mwenyewe. Wenye kusikiliza koba, nikawepo na watoto wawili pale wamenifuatia, na mwingine tena yule ambaye kangoka na bangi yuko jela. Yule ambaye nilitoka naye kule Botswana kule yuko jela sasa na yule dogo.
Mm. Yule Botswana.
Yule dogo yuko jela kaisha na bangi. Yote katika masuala ya kumtrain, na nikamwacha kule, hela nilikopo nayo kwenda kumtoa. Na zamana yake nikaambia bwana nitaka 15,000, nikaona ngoja kwanza apate pate jalamba kwanza, asugue anolee vizuri azidi kukomaa. Unanielewa? Nikawa nimemwacha kule.
Mm.
Kakaa karibuni miezi 8 jela pale pale Centrali, jela ya kwao inaitwa Centrali pale Maputo pale. Kasugua kasugua miezi kama 8. Umeona bwana? Sasa alipokuja akatoka, nikaona udongo. Nikamwambia sasa sikiliza. Kwenye madili ya bangi yote ushajua jinsi gani ya kuruka na wazee, ushajua bangi zinafungwa vipi, ushajua nini mazingira yako.
Mm.
Sasa hapa inabidi uhamie upande wa pili wa shilingi. Sikwambii uvute, wala sihitaji uje kuwa mteja au wewe uvute mali, ila nataka tu ujifunze kudili na kitu kingine hichi hapa. Hizi ndio fursa za hela.
Mm.
Unajua zile?
Mm.
Namwambia hivyo. Kweli lazima siwezi kuwa mteja. Nikamwambia sikukatazi kuwa mteja, ila ni wewe mwenyewe akili yako. Sikwambii uvute au sijui usivute au sijui, ni wewe mwenyewe kichwa chako.
Akili yako.
Yaani kichwa chako ndio serikali yako. Ukivuta haya, ukivuta haya, ila tu mimi nitakwambia kwamba hichi sio kitu kizuri. Na katika hali ya ubebaji pia vile vile inabidi uwe makini kwenye ufungaji na kila kitu, kwa sababu mtu akipiga sindano ile kokwa moja tu au ile pipi moja tu, akisema ipige sindano tu, yani hiyo basi kashakuua. Ndio athari zake. Kwa hiyo inabidi uwe makini kwenye ufungaji wa kazi na mazingira yote. Unajua zile nampa zote nawapa training madogo janja, hiyo niko na polini, yani nimetulia kwa sababu huko nina cheche tayari huko. Unanielewa vizuri? Mafarara sitakiwi.
Sasa na wewe ambaye mtengenezea passport yake ilikuwaje? Ilishaondoka au bado yani?
Ndio huyo mtoto bado sasa ndio nishaenda kwa ule mzee Mwakasala.
Eh. Mm.
Mwakasala kaniambia basi poa, nipe muda, nikampiga tu picha, ikawa picha zake zipo kule, bado niko nao kule kule. Tunaishi zetu porini mchana, sometimes natoka na watuma madogo supermarket, wanaenda wanabanka banka mazaga. Mimi niko zangu porini, porini kabisa, ndo msitu ule wa Lomaasha, kama unaenda Katembe Katembe ile. Kuna kile kimsitu kile.
Mm.
Ndani ndani mbele kule nimejenga kama kakibanda nini, miti miti yangu, afu Mnyamwezi imetulia juu ya mti, yani ile bulu kali. Napanda juu ya mti nini, nachezea chezea simu nini, na chati na wanangu na nini sana. Maisha ndio hayo. Kiza kimeingia nini, nachuka naingia kwenye kibanda kangu, nimetandika kitenge ni yani ile kama mchondoro vile, kama vile niko bichi yani, si unajua zile ila mahitaji yote na nini, ila spiki vyakula nini nanua na warusha watoto wanapanda mjini juu.
Mm. Mm.
Sinaishi kama tena ile pale ile kisungura natafuta ishakuwa na cheche, sababu mafara nzima kule tena mimi nishakuponoma, nimeleta noma pale mpaka serikali imehamia pale.
Mm.
Unajua zile ile noma langu la kumpigia visu yule dada
Mm. Mm. Na maana wanatafuta bado yani.
wafu na bado watu wana clip zangu za video na yule dogo ashanitaja mimi.
Mm. Mm.
Umeona bwana, ni yule brother alikuwaga hapa hivi hivi, ah, kumbe ndio yule, basi ndio hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nikawa mimi na noma pale mpaka wabongo wengine mpaka wakaona ni mind sasa. Si hatufanyi shughuli zetu kisa wewe maisha yako wewe, hayo ni maisha yako.
Mm.
Si unajua zile.
Aha, twende. Aha.
Basi nikaona no sweat, mimi nikawa sasa huko siendi. Niko zangu kule. Niko na madogo zangu wawili nini ile na watichitichi na watraini na yule alipotoka jela tukawa tuko pale na madogo janja watatu na mwanangu Uche na nimemsend ile passport na picha nini, dogo namtengenezea passport. Passport kweli Hamadi imechukua kama wiki mbili hivi. Blaza kanipigia simu, "Hatai vipi inakuwaje shwari? Bwana akija blaza Chidi nini akitoka zake Swaziland kukuletea gari yako na nini nitampa na mzigo wako akuletee." Nikamwambia vipi passport ya dogo imetoka? Baridi poa. Kweli. Chidi ananipigia simu, bwana wewe ndo natoka boda huku, kaja na ile gari, kanunua Golf ile 5 kainua, anakuja nayo huku. Nikamwambia basi poa njoo. Kweli Chidi kavuka nini kaja kaingia kafika hadi Matola.
Mm.
Matola kwake. Alipofika Matola kwake nikamwambia sikiliza, hiyo sina namba za South Africa hiyo. Hiyo itanisumbua. Wewe nifanyie, tafute mtu hapo wa mchongo na nini, aishughulikie, yani isajili hapa hapa Maputo hii ije na namba za hapa hapa.
Mm.
Imadi wasinisumbue sumbue sana kwa sababu ikiwa na namba za Kisauzi wao ndio watajua, kwa sababu pale gari nyingi sana zenye namba za Kisauzi wengi ni majambazi wanatoka Sauzi wanakuja kukanyaga huko afu wanaenda kule.
Mm. Mm. Mm.
Unajua zile. Kwa wazee wanakuwa wanazitolea sana macho gari zenye namba za South Africa, za Botswana, za Free State, za wapi, namba za kigeni yani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa suspect sana, tunasumbuliwa sumbuliwaga sana barabarani. Basi kweli Chidi nikamwambia mwanangu ibadilishe hiyo. Oa wakurungu watu wenye madili yao wampigiwa simu siku hiyo hiyo, mwamba yuko boda anagonga tu.
Mm.
Vitu huku vinaandaliwa. Golf 5 ya mwaka 2000 na ngapi hivi hivi ishaandaliwa na imeshatengenezwa na kadi na nini, namba zote zimekamilika yani imeletwa pale.
Dokumenti zake zote zimekamilika yani. Aha.
Chidi anaingia tu, kuna makaratasi yameletwa na dokumenti zote zimeletwa. Si unajua zile. Kweli ile Hamadi Buba mwanangu anakabidhiwa pale. Si unajua zile. Chidi anakabidhiwa kile chuma pale, mwanangu na mimi ndo nakuja sasa pale. Chidi anakuja kunikabidhi ile mashine yangu, Hamadi. Yeah. Chidi anakuja kunikabidhi ile ndinga pale, bwana wewe mwanangu wewe na blaza kanigea mzigo wako huu. Ile passport nikaichukua. Kuchukua ile pale passport ikabidi nimwambie sasa dogo janja. Oh, sasa hapa inabidi tufunge safari hapa. Tuenze tusidadi, umeona bwana tuenze tu Kabulu kwanza, tuenze tusidadi kiwanjani, nikupeleke ukapige mitikasi kwanza na wakurungwa, sijui umenisoma vizuri. Namwambia hivyo nipige sana nikupeleke ukaonana na wakurungwa kuhusu masuala ya mitikasi. Ikabidi sasa nimchukue yule dogo tupange safari. Nikaingia sheli, si unajua zile. Kuingia sheli mwanangu nikaitia chuma mwanangu kwanza full tank, si unajua zile. Kuitia full tank sasa chuma nimeitia full tank, si unajua zile, kwa sababu ya long distance.
Mm.
Kwa sababu chuma nimeshaishibisha full tank na nini. Hapo sasa maandalizi kwa sababu ya long distance yani, si unajua zile.
Ah. Aha.
Basi pale harakati zikaanza na safari tukawa tumeipanga nini, tuna vibegi vyetu viko chini ya buti.
Ah.
Unajua vile vibegi vyetu viko chini ya buti.
Mwendo mchibuyu.
Na madogo janja watatu, Uche mwanangu yuko kushoto hapo.
Mhm. Mhm.
Nikichoka na nini, naambia Uche mwanangu kalia chuma.
Mm.
Uche anakalia mpini, mimi napumzika siti ya kushoto, nasinzia, napumzika hivyo.
Mm.
Maisha yetu akawa ameenda hapo, sivuti madawa hapo, ninakunywa dawa tu.
Methadone.
Methadone hiyo.
Mm.
Naagizia ikiisha, yani ikiwa imebakia tu kama 5 lita, kama nusu lita tu, milimita 500 tu mia ngapi, naruka kabisa hewani.
Mm.
Oya, hii hapa imebaki ya wiki au ya wiki mbili.
Leta nyingine.
Kwa hiyo andaa kabisa. Kwa hiyo dogo janja ikawa anaishi kupitia mimi yani.
Mm.
Najua tu akiniletea methadone ana randi yake 10,000 7,000 na hela hiyo nampa.
Mm.
Kibongo bongo kama 1,200,000 nampa tu mwanangu, kwa sababu yule ndio kawa ndio uzima wetu.
Mm.
Na kweli nikawa nimeshaini, nimependeza na unijui.
Mm.
Yani ule hali ya ule uraibu uteja, yani nikawa sipo yani.
Mm. Uraibu uteja ule. Mm.
Hata watu nikutana nao sometime moja, unajua ile kuna kukutana na mtu bahati mbaya.
Mm. Ndio wewe tayari.
Iwan wewe upo?
Mm.
Mbona ubadilika? Nikawa ndio iko hivyo mtu ongea, hata kila nikutana na watu bahati mbaya afu ndio unioni tena.
Mm.
Kawa ndio hivyo, naishi kinyamsizi kiroho mbaya afu sionekani.
Mm.
Kwa hiyo watu wengine tukikutana bahati mbaya kwa supermarket, vipi mzee upo yani da?
Mm.
Afu wewe bwana da umetufanyia balaa wewe mwanangu mtaani pale mwanangu hatujafanya kazi mwezi mzima minoma. Unajua zile kweli inaingia sasa, ndio tunatoka sasa pale Chuma yetu tutambua hapo na Go 5 sasa tunaenda nawapeleka wale madogo na passport yangu ishachukua zimeshatoka, tunaenda South Africa sasa.
Mm. Mm.
Mdogo mdogo usiku kwa usiku, usiku kwa usiku.
Mm.
Tunaikaribia boda kama vile pale ta Komatipoort huku Ressano Garcia boda huku upande wa Mozambiki inaitwa Komatipoort, kule upande wa South Africa inaitwa Ressano Garcia.
Mm. Mm.
Nipushi chuma mpaka pale, ikafika sehemu kwanza nikaiweka pembeni. Alafu nikatulia, nikamwambia wanangu kwanza hapa kila mmoja ashuke, pige pige misele, yani isionekane kama vile humu kuna watalii au wageni ambao wanaenda sehemu fulani. Yani hapa kila mmoja atambae, gari ibaki empty haina mtu. Kawakeli Uche mwanangu Uche kashuka huko na dogo mmoja wanapiga story kule na nini. Mimi nikawa nimeshuka kwanza, nimeenda hadi kule getini kule. Na ndala chini hapo. Si unajua zile. Yani kama sio msafiri unaweza kusema kama vile nina kibukta, yani naweza kusema labda nimetoka nyumbani tu hapo naenda dukani hapo narudi nyumbani. Siko kama msafiri. Unajua zile huwezi kuzania kama ni mtu huyu anasafiri long distance. Basi nipo pale kawaida, nikasogea hadi pale kwa mwanajeshi mmoja nikamkuta yuko pale. Nikamwambia vipi brother? Bwana brother, hivi saizi kweli hapa naweza nikawahi kwenda kule kweli kwenda kubanka pale upande wa Swaziland kule, upande wa Malelani, upande wa pili kule kijiji cha kwanza kinaitwa Malelani afu Komatipoort.
Mm. Mm. Mhm.
Kipindi cha kwanza kinaitwa Malelani afu Komatipoort.
Mhm.
Nikamwambia naweza kwenda kweli kule Komatipoort kweli nikachukua mahitaji na nini nikarudi, maana nimechelewa saizi afu saa 3 ya hapa inaenda saa 4 usiku na sisi ikifika saa 4 hapa tutafunga. Sema kama vipi nini? Baridi. Wewe passport unao? Nikamwambia passport yenyewe sina bwana mimi mwenyewe. Hapo tunaongea naye Portuguese, unajua ni askari wa Mozambiki.
Mm.
Huku mimi naongea naye Portuguese. Amigo, você vais para onde? Eu vou na minha casa lá, é de vir agora quando chegar aqui liga vou itoe saidi kwamba naenda kununua mazaga pale nikitoka na nini hivyo. Kwa hiyo nikawa napiga piga naye lugha pale naongea naye. Naangalia hapo kwanza mimi najua kupita hapa, mimi muda wote napita. Ila wale watoto niliokuwa nao hawajui wale nitawapitishaje hapa.
Hajui.
Na hii nikawa nafikiria. Afu mimi najua mimi na mwanangu wote si hapa tunapita, haina shaka. Ni haina haja ya kufundishana kwa sababu tushakuwa wazoefu.
Uzoefu yani.
Wale watoto na watoto wawili na dogo janja niliotoka naye Botswana watatu. Sasa inakuwaje hapa?
Mm.
Nikaona hapa no sweat. Nikatoka nikaja sasa maskani za watoto wanaouza uza, wanaobadilisha chenji, wanauza uza chenji wale wa ukuboda huku.
Mm.
Nikamkamata mtoto mmoja nikamwambia sikiliza, wewe unaijua euro? Mimi najua. Ukiiona euro inafananaje? Nikamuuliza ikoje euro? Na namchukulia maelezo kwanza kidogo. Sasa nikamwambia ushawahi kuishika euro? Mimi ndio nilishatumwaga, walikujaga hapa wazungu ndio wakanipaga. Nikamwambia sasa sikiliza, mimi nitakugea euro ila na wadogo zangu hao watatu nataka ufanye mpango hapa nikawakute upande wa pili kule Komatipoort au Ressano Garcia au Malelani. Hao watoto wadogo zangu wako hao watatu, nitakugeni euro 100. Mnasemaje? Ah, poa blaza. Tugee nao twende ukatuonyeshe gari. Kwa watoto fulani wanamizuka, si unajua yeye na mimi nimwambia ndawagea hela ya Kinyamwezi tena hela ya kigeni euro, na wanajua kichange euro mpunga mrefu hela ya Kimozambiki pale inakuwa ni nyingi tofauti na kwa mitikashi. Nikamwambia basi poa. Hela hii hapa ipo, mimi nikazama pale tap kwenye tight yangu mzee, nikamtolea, nikamwambia bwana 100 hii hapa. Ila twenzetu kaone wadogo zangu hapa, nataka univushie na ukifika kule unisubiri mpaka wakishakupa yeye wao wenyewe hiyo hela nitawapa wao wenyewe ndio wakupe pindi watakaponiona mimi.
Mm. Mm.
Afu ndio wao wanakupa hela yenu nyewe mnarudi. Basi poa poa. Kwa watoto sasa pale euro 100 si ni nyingi, wao wakachukua mitikashi 200 wakaenda pale kumfuata mwanajeshi mmoja.
Mm.
200 yenyewe askari wa Kimozambiki yenyewe ana njaa kwake yenyewe nyingi vile vile ile 200 ya Kimozambiki.
Mm.
Kumfuata mwanajeshi wa pale, alikuwa ndo zamu yuko shift pale usiku. Ndo anaingia pale night shift. Kwa hiyo geti pale ile boda ilivyofungwa tu saa 4 usiku. Watu wa huku wa huku wa huku wa huku, hamna tena pale huduma za kuvuka wala kugongewa.
Mm.
Ukiwa hujagonga huko upande wa kule ndio usubiri tena mpaka kesho.
Eh.
Akamchukua yule askari, bwana wewe nitapiga dola 200 bwana na wadogo zangu hapa nini nataka tuwavushe wako watatu. Ni askari kama bwana kama wako watatu basi fanya nigee kinyento. Kinyento ni 500 ya Mozambiki.
Mm.
Nigee 500. Wale wakichezesha sasa euro 100 na kwa mitikashi 500 si poa tu wacha tumpe. Kweli kwa wale watoto wakawa wamevuka pale kibosi yani. Kuna mwanajeshi mmoja ana mchongo huko anawachezeshea, anawaelekeza sasa. Anawaambia si unaona huku upande wa kwenu wa Mozambiki hii nyavu.
Mm.
We piteni huku nendeni moja kwa moja, moja kwa moja pembeni ya hii nyavu, moja kwa moja mpaka utafika sehemu utakuta kwenye nyavu kuna kakitambaa fulani kekundu kamefungwa kananing'inia.
Mm.
Kale kakitambaa kekundu ukishika hii nyavu kwa hivi, ukiinyanyua juu chini utakuta kuna tobo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio utalinyanyua ile tobo, mtapita pale, afu unakuja tena na nyavu huko, ukifika huko unapandisha na barabara.
Kwa hivyo ile kampa maelekezo hivi yule mwanajeshi, sema akamwambia nigee ile yangu hapa sasa hivi. Kwa yule akawapa ile hiyo introduction yapo, ile akawa anawachezeshea wao. Na boda, unaona boda zote zile kuna ile mitaa mikubwa inakuwa inamulika.